Maadili, naomba tuendelee kutunza maadili ya watoto wetu. Dunia imeharibika, hakuna kuaminiana. Zamani tulikuwa tuna hofu kwa watoto wa kike, siku hizi hata watoto wa kiume tuwahofie. Mambo mabaya sana yanaendelea mitaani na maeneo mengine, na sisi sio kisiwa. Watoto wetu wa kiume wanaharibiwa sana, wanaingiliwa na kufanyiwa vitu vibaya. Niwaombe wazazi, tuwe karibu na watoto, wakagueni watoto wako salama. Muangalie mtoto anavyotembea, mwendo wake umebadilika, ujue kuna nini? Kuna shida. Ameanza kuwa mnyonge, ujue anafanya nini? Ana matatizo. Tuseme nao, tuwalinde watoto wetu. Mungu ametupa baraka, tulinde baraka hii tuliyopewa na Mungu. Pia hata watoto wa kike tuwalinde, ingawa sasa hivi watoto wa kike na wa kiume wote wako katika hatari. Kuna binadamu wenye tabia na mioyo ya unyama, hawaoni vibaya, hawaoni dhambi kuharibu watoto wa binadamu wenzao. Lakini tuendelee kutoa wito kwa vijana kuacha matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo bangi. Matendo yote ya hovyo yanatokana pia na matumizi ya madawa ya kulevya ikiwemo bangi. Wale ambao mnafikiri wana dalili ya kuvutavuta bangi, tuambieni tuwakamate. Tutawapeleka katika maeneo ambayo yatawasaidia kuacha kuvuta bangi.
Naomba sana tujitokeze kutafuta vyeti vya kuzaliwa vya watoto wetu. Tusisubiri matukio kwamba mtoto amefaulu kwenda form 1 ndio ukatafute cheti, mtoto anaenda JKT ndio ukatafute cheti, mtoto anaenda chuo kikuu ndio ukatafute cheti. Hapana. Ninaomba tujitokeze tutafute vyeti vya watoto wetu kabla ya matukio ambayo huwa yanatukabili. Lakini pia ndugu zangu, ninaomba tuzingatie lishe. Lishe sio kujaza tumbo. Si mnajua ndugu zangu? Tuzingatie lishe.